Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tuko na memba wa familia ya Diamond Platnumz, yani tunamzungumzia dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, wifi mtu ambaye ni Malaika aliyekuwa mke wa Ricardo Momo pamoja na aliyekuwa mme wa Esma Platnumz ambaye ni Msizwa. Jambo ambalo linaendelea ni bifu kati ya wifi mtu, yani ambaye tunamzungumzia Esma Platnumz pamoja na Malaika. Inasemekana, tetesi zinasemekana ya kwamba bifu zito ambalo linaendelea ni kuhusiana na Malaika, ikisemekana aliwahi kutoka kimapenzi na aliyekuwa mme wa Esma Platnumz, jambo ambalo limepelekea Malaika kuja kuweka wazi jambo hilo. Ameweza kufichua na kutusanua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Amekataa na kukanusha akidai ya kwamba hajawahi kutoka kimapenzi na aliyekuwa mme wa wifi yake Esma Platnumz. Mwanadada mwenye mvuto wake hapa nchini Malaika The Cute ameweka wazi tetesi zilizokuwa zinadaiwa kuwa Malaika The Cute aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na bwana Msizwa aliyekuwa mme wa Esma Platnumz. Kupitia mazungumzo yake, Malaika amesema hakuwahi kabisa kushiriki penzi na Msizwa, ila jamaa alikuwa anamtaka sana, lakini hakuwa tayari kuwa naye. Pia amedai kuwa Msizwa alikuwa kama mteja tu dukani kwake, ila hajawahi kutoka naye kimapenzi. Ikumbukwe tu hadi leo Esma na Malaika wapo kwenye bifu zito. Inasemekana chanzo kikubwa ni huyo jamaa. Kipindi Malaika inasemekana anatoka kimapenzi na Msizwa, bado ndoa ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa ilikuwa inapumua, yani walikuwa hawajaachana kipindi hicho. Sasa tetesi zinaendelea kwamba huenda Malaika anatoka kimapenzi na Msizwa. Sasa kipindi hicho moyo wa Esma ulikuwa bado unampenda Msizwa. Kwa hiyo bifu hilo limeendelea mpaka leo hii, lakini Malaika ameamua kutolea ufafanuzi jambo hilo akidai ya kwamba hajawahi kutoka kimapenzi na mme wa wifi yake, yani aliyekuwa mme wa wifi yake, jambo ambalo familia inapaswa ilikalie kikao na kuwaweka sawa watu hawa. Kila mmoja anazungumza ya kwake. Ukimtafuta Esma naye atazungumza ya kwake kwamba huenda chanzo kikubwa cha ndoa yake kuvunjika ni pamoja na wifi yake kutoka kusemekana anatoka kimapenzi na mme wake, jambo ambalo limewapelekea mashabiki baadhi kuja kuandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na familia hiyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba familia hiyo imejaa drama, huenda ikawa ni kweli eti alimtaka kimapenzi, kitu ambacho kimenichekesha kweli kweli. Baada tu ya Malaika kudai ya kwamba Msizwa alikuwa anamtaka kimapenzi, ni kitu ambacho kimemshangaza sana shabiki huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote, kwa sababu huyu naye nikauka nikuvae, yani Malaika unaambiwa nikauka nikuvae, huenda alipita naye huenda alipita na mme wa wifi yake Esma Platnumz. Lakini yote kwa yote tumwachie Mwenyezi Mungu, msameheane, kuna maisha baada ya haya. Napaswa wasameheane kwa sababu Ricardo Momo hapa amekufa, ameoza kwa mlimbwende huyu, lakini Esma Platnumz yeye sasa ana maisha yake kwa sasa. Huyu hapa akaja akasema kwamba inanisikitisha sana hii familia imejaa uzinzi kuanzia juu mpaka chini. Unaambiwa kuanzia juu mpaka chini. Nafikiria nikizungumzia juu nitakuwa mmeelewa shabiki huyu alikuwa anamaanisha nini. Kuanzia juu mpaka chini, kuanzia mama mtu mpaka mtu wa chini kabisa huku, ni kwamba familia hii imejaa uzinzi. Baadhi ya mashabiki wameendelea kuzungumza hayo baada tu ya Malaika kuweka wazi kwamba Msizwa hajawahi kutoka naye kimapenzi, ila Msizwa alikuwa anamtaka kimapenzi, yeye hakuwa tayari kuwa naye. Tia maoni yako hapo chini.